Mtu yule, amebarikiwa mtu yule asiyekwenda katika njia ya wakosaji. Kuna watu ambao wameokoka, wanamjua Mungu. Wewe umekubali kumpokea Kristo, umekubali kuachana na njia ambayo ulikuwa unaiendea, umekubali kutoa maisha yako kwake Yesu Kristo. Kwa maandiko yanatuambia kwamba Daudi akasema ni heri mtu yule ambaye haendi katika njia ya wakosaji. Ulipokuwa duniani ama ulipokuwa unaishi yale maisha mengine, ulikuwa unaishi tu, ulikuwa na marafiki, ulikuwa na watu ambao ulikuwa unashirikiana nao. Bwana asifiwe. Lakini ulipokubali kumpokea Yesu Kristo, maandiko yanatuambia ni heri uachane na zile njia, uachane na vile vikundi, maana vikundi ambavyo huwezi kaa na watu ambao hawajaokoka na wewe unasema umeokoka. Bwana asifiwe. Maandiko mengine yanasema ya kwamba nuru na giza havitatengamana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe huwezi sema ya kwamba mimi nimeokoka na hali bado unaishi na watu ambao hawajaokoka. Hali vikao vyako ni vya watu ambao hawajaokoka. Vikao vyako ni watu ambao wanaenda kwa waganga na wewe umempokea Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maandiko yanatuambia tujitenge. Tokeni kati yao mkatengwe, asema Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe. Umekubali kupokea nuru ya Kristo, umepokea wokovu, umepokea neema ya Mungu, Mungu amekufungua. Sasa jambo la kufanya ni lazima wewe uweze kujitenga na mambo ambayo yanaweza kusababisha ukarudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Bwana asifiwe. Wakati wote Mkristo ambaye umemkubali Kristo, lazima uwe mtu wa kutafakari sheria ya Bwana.
Amina.
Wakati wako mwingi unapoishi kwako nyumbani, si wakati wa kwenda kwa jirani kuongea maneno ya watu wengine. Kwa hiyo Daudi akasema ni heri kutafakari sheria ya Bwana, nayo itafakari mchana na usiku. Ukitaka kusimama katika wokovu, ukitaka kusimamia wokovu wako ama kusimamia imani yako, lazima uwe mtu wa maandiko. Mungu ni nafsi ngapi? Tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni moja ya nafsi ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu pamoja na uungu wake aliyokuwa nao, shetani aliweza kumjaribu. Pamoja na kwamba umeokoka, pamoja na kwamba umeombewa, pamoja na kwamba mapepo yametoka, pamoja na kwamba uchawi umetoka, lakini hiyo si sababu ya kukufanya usimame. Sababu itakayokufanya usimame ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Huwezi sema kwamba leo tumekuombea hapa, umeombewa hapa na mchungaji, useme sasa mimi basi kanisani siendi, si nimeombewa yametoka, kile nilikuwa nasikia saa hii sikisikii, kwa hiyo nitakaa kwa starehe. Bwana asifiwe. Unatakiwa uende katika nyumba ya Mungu ukafundishwe maandiko, sheria za Mungu zinasema nini. Bwana asifiwe. Yesu alipokuwa mlimani amefunga siku 40, shetani akamwendea akamjaribu, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badilisha hili jiwe liwe mkate. Bwana asifiwe. Wakati huo Yesu alikuwa na siku 40 hajakula, amefunga. Shetani akamwendea hivyo hivyo. Lakini Yesu, maandiko yanatuambia kila jaribu Yesu, shetani alijaribu Yesu, Yesu aliweza kumshinda kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ushindi wetu sisi ni neno la Mungu. Ushindi wetu sisi lazima tuwe watu tumejaa na neno la Mungu. Na neno la Mungu litajaa kivipi? Lazima uende kanisani. Bwana asifiwe. Wewe saa hii umezaliwa, nimezaliwa. Baada ya kuzaliwa na wazazi wangu, hawakunizaa tu wakamaliza wakasema sasa tumezaa huyu mtoto basi tunamweka hapo. Bwana asifiwe. Walituzaa na wakafanya kazi ya ziada ya kutulea. Kama wazazi wetu hawangefanya kazi ya kutulea, hatungekuwa hapa. Hata wewe leo umezaliwa, ulipokubali kuokoka na kuingia katika nyumba ya Mungu mahali hapa, lazima uketi chini uweze kufundishwa neno la Mungu. Ni heri wale wasioketi katika njia ya wasio haki, na sheria ya Bwana wanaitafakari mchana na usiku. Shetani alipomwendea Yesu, Yesu akamwambia Shetani, hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa neno la nani? La Mungu. Hatutaishi kwa mkate, hatutaishi kwa chakula, bali tutaishi kwa neno la Kristo. Bwana asifiwe. Neno lina nguvu. Bwana asifiwe. Wakorintho, nafikiri ni Wakorintho wa pili 3 nafikiri 16 kama sijasahau, inasema ya kwamba kila andiko la Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaadabisha katika haki. Bwana asifiwe. Ili utembee katika haki ya Mungu, lazima neno la Mungu ndio liwe kiongozi wako. Ni heri kutafakari sheria ya Bwana mchana na usiku. Daudi uzao matunda yake kwa majira yake. Bwana asifiwe. Ni nani huyu ambaye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, ya vijito vya maji? Ni wewe Mkristo ambaye umekubali kutembea katika sheria ya Bwana. Unaweza kuwa kanisani miaka nenda rudi, lakini kwa sababu hujakubali kutembea katika sheria ya Bwana, hakuna matunda ambayo unaweza yapata. Bwana asifiwe. Ili uwe na matunda katika wokovu wako, lazima ukubali kukaa katika neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu yuko hapa. Mungu amemsimamisha, Mungu amemchagua, Mungu akamuamini, akamsimamisha hapa, akusimamishia hii madhabahu. Si kwa kupenda kwake, ni kwa mpango wa Mungu. Na wewe umekuja hapa, umekuja hapa si kupenda kwako, wala si mipango yako, ni mipango ya Mungu. Mungu anataka ukae chini ya mtumishi wa Mungu ili uweze kufundishwa sheria za Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kanisa la Mungu siku za leo linapotea na kutapeliwa kwa sababu wamekataa kufundishwa neno la Mungu. Manabii wanatokea, mitume wanatokea, wanaita watu njoo tuombee, toa hivi, toa sadaka, panda mbegu, fanya hivi. Sikatai kutoa sadaka, sikatai kupanda mbegu, lakini hayo anayoyafanya yanatokana na maandiko. Yanatokana na maandiko. Na huwezi jua kwa sababu gani? Kwa sababu bado wewe mwenyewe hauna maandiko kwenye kichwa chako. Unangojea tu wewe ni kuombewa tu, mchungaji niombee, kila siku mchungaji niombee. Utaombewa, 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 utaombewa na pepo ataingia. Pepo kila tukimkemea hapa atatoka, ukifika pale kwa sababu kwako kwa moyo wako hakuna kitu, pepo anarudi tena. Bwana asifiwe. Ikafika mahali shetani akampandisha Yesu juu ya ghorofa, juu ya jengo, akamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, Biblia inasema, maandiko yanasema ya kwamba Mungu atakuagizia malaika wake wakuokoe. Basi acha Mungu akuagizie malaika wake wakuokoe. Bwana asifiwe. Huyu shetani si mtu. Shetani si kitu ambacho unakifikiria hivyo. Shetani ana nguvu zake kivyake. Bwana asifiwe. Shetani analijua neno. Maandiko yanasema ya kwamba katika uumbaji ambao Mungu aliumba, kama kuna kiumbe kiliumbwa kwa hali ya kupendeza na ya namna ya pekee ni shetani. Shetani alikuwa anakaa na Mungu ana kwa ana. Shetani wanazungumza na Mungu ana kwa ana. Shetani alilijua neno na shetani alijua makusudi ya Mungu kumuumba mwanadamu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shetani anajua kabisa ya kwamba huyu Mungu alipanga mambo mazuri juu yako. Ndiyo shetani sasa baada ya kuasi akatupa duniani, anahakikisha yale mazuri ambayo Mungu alikupangia hautayapata. Bwana asifiwe. Lakini kupitia neno la Mungu utajua jinsi gani unaweza kupambana na huyu shetani. Bwana asifiwe.
Shetani vilivyofunga miguu yake. Nakataa kila mikatala ya shetani katika miguu yake. Kuanzia sasa hivi naachilia uzima katika miguu. Naachilia uzima katika miguu yake kwa jina la Yesu Kristo, akawe mzima na akarudi katika hali yake Bwana, katika jina la Yesu. Kila vifungo, kila mikataba ya shetani, dawa alizo moto, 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 moto,
Kanisa nzima